Na mtazamaji, hivi sasa katika taifa la Kenya, misuli ya kisiasa inaendelea kuharibu taifa hili la Kenya, pia kuimarika katika mrengo Azimio la Umoja. Hivi sasa idadi kubwa ya Wakenya wanaweza kusubiri kwa hamu ni kipi ambacho kitaweza kutokea siku ya kesho katika maandamano makuu ambayo yataweza kuongozwa na kinara mkuu wa mrengo Azimio la Umoja na baadhi ya viongozi kutoka katika mrengo huo Azimio la Umoja. Ila hivi sasa habari ambazo zimeweza kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii ni baada ya Ledama Olekina kuweka habari hizi katika ukurasa wake rasmi wa Twitter. Ila kabla ni kufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kinara mkuu wa mrengo Azimio la Umoja pamoja na wafuasi wake wa Azimio la Umoja wanapolalamika kuhusu gharama ya juu ya maisha, hivi sasa habari ambazo zimeweza kuchipuka ni ya kwamba mrengo wa Azimio la Umoja haujaweza kuridhishwa na uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Hii ni baada ya hivi karibuni ama saa chache zilizopita Mheshimiwa Rais William Ruto kutangaza nafasi hizi katika uongozi wake wa Kenya Kwanza, akiongoza yeye pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua, huku uchaguzi huo ukimkasirisha Ledama Olekina, hasa wakati huu ambapo wako katika harakati za kupanga maandamano ya siku ya Jumatatu, huku akiomba idadi kubwa ya Wakenya waweze kujitokeza kwa ajili ya kuandamana kumbandua kiongozi Mheshimiwa Rais William Ruto katika kuwa na mamlaka ya kuongoza taifa hili la Kenya. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu maandamano hayo ambayo yanayotarajiwa kutekelezwa siku ya kesho? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.